Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Belinda Phillips. Watu watatu wamekamatwa na kuhojiwa kuhusiana na mauaji ya wakili Kyalo Mbobu. Watatu hao wanazuiliwa na polisi huku ikiarifiwa kuwa huenda wana taarifa muhimu itakayosaidia kuwatambua waliomuua wakili huyo siku ya Jumanne. Haya yanajiri huku wanasheria nchini wakifanya matembezi ya kushinikiza polisi kuharakisha uchunguzi na kuchukua hatua. Ben Kirui na taarifa hiyo.
Kwa siku ya pili mfululizo, maafisa wanaochunguza mauaji ya wakili Mathew Kyalo Mbobu waliendelea kuwahoji watu watatu kuhusiana na kitendawili cha mauaji hayo. Watatu hao waliokuwa wamehojiwa Alhamisi wanazuiliwa katika makao makuu ya DCI. Miongoni mwao ni katibu mkuu wa kitaifa wa chama cha KANU George Wainaina, ambaye anadaiwa kuwa miongoni mwa watu waliofanya mkutano na kula chamcha katika hoteli moja jijini Nairobi na marehemu siku aliyouawa. Wawili wengine wanadaiwa kuwa marafiki wa karibu wa marehemu. Mauaji hayo yalisababisha matembezi ya amani ya mawakili Nairobi na katika miji mingine. Hapa Nairobi, mawakili waliwasilisha waraka kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja wakishinikiza uchunguzi wa haraka.
We want the police to carry out thorough investigations and to update the Law Society that they have since arrested the perpetrators and that we want to see them in court.
Kweli.
The police in this republic have a lot of resources, they have a lot of expertise, and they are able, and they have shown it, they are able to bring perpetrators of such crimes to justice in a very short time.
Wanasheria pia walifanya maombi nje ya jengo la Townhouse ambapo ofisi ya marehemu ipo. Kwa kimya cha dakika moja, mawakili walimwomboleza mwenzao aliyeuawa.
Recently, we saw the killing of a member of parliament. Now we see the killing of an advocate. It raises questions in how gun control is managed in our country.
Maandamano pia yalifanyika katika miji ya Machakos na Kisii ambako wanasheria walielezea hofu yao kuhusu hali ya usalama nchini na kuitaka serikali kuchukua hatua za haraka kukomesha wimbi la mauaji.
It is a threat to the rule of law and it is also a threat to justice.
Wanasheria kwa ajili ya haki, haki kwa wanasheria. Huu ndio mwito kutoka kwa jamii ya wanasheria nchini wakitaka hatua za haraka na thabiti kufuatia mauaji ya mwenzao Mathew Kyalo Mbobu. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka jumba la Vigilance, Nairobi.